Pita basi, watu wanakuja. Changamka, pita nyuma.
Kwa uamuzi wa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa
Elekea hivi kuona.
Haya, shukrani.
Sawa, karibu.
Nataka uangalie hao. Haya, asante. Asante. Haya, waonyeshe, waonyeshe, waonyeshe mkoba.
Waonyeshe mkoba. Waonyeshe mkoba pia.
Hii ni demokrasia. Kila mmoja ana haki ya kugombea nafasi yoyote ile. Ikifika kipindi kama hichi cha uchaguzi mkuu wa Zanzibar, uchaguzi mkuu wa Tanzania,
Uwezo unao?
uwezo ninao, ndio maana nikajiingiza katika hili janga. Uwezo ninao na nawaomba wananchi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikifika tarehe 28 Oktoba wanichague niwe mgombea wao wa urais wa Zanzibar, na pindi watakaponichagua, jambo la kwanza ambalo nitalisimamia ni kuuenzi muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano ambao umeasisiwa na wazee wetu Mzee Abeid Amani Karume na Mheshimiwa JK Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jambo la kwanza. Jambo la pili, watakaponichagua wananchi mimi kunipa kura zao, nitahakikisha kwa upande wa Zanzibar tatizo la ajira hakuna tena. Badala ya vijana kutafuta kazi, itakuwa kazi zinawatafuta wao. Jambo la tatu, nitahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya Zanzibar hii wazee kuanzia miaka 50 na wanawake wajane, kila mwisho wa mwezi nitawalipa mshahara shilingi 400,000. Hayo ndiyo niliyodhamiria ndani ya Zanzibar pindi wananchi watanipa ridhaa zao. Mengineyo yatafuata baadaye, baada ya uteuzi. Mtanisikia wakati wa kampeni sera zangu zaidi.
Hayo mengi nataka fedha, labda vyanzo gani ambavyo utavitumia ili kuweza kufanikisha malengo hayo?
Asante sana. Vianzio vipo kwa sababu Zanzibar ni nchi ya visiwa. Kwa mfano tuna bahari yetu kuu, bahari bado haijaulizwa ile. Tuna mambo mengi sana tu, na vile vile isitoshe kuna nao wadhamini wangu kutoka nje tayari wameshajipanga kwa hilo. Pindi nitakapofanikiwa basi wako tayari kunisaidia nchi hii iende mbele. Kwa hiyo
Kwa hivyo vyanzo vyako viko nje, sio ndani.
vipo nje na ndani ya nchi, lakini ndani ya nchi vipo zaidi, nje nao tu wadhamini ambao wako tayari nimeshajipanga nao, watakuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo Zanzibar itakuwa kushinda Ulaya.
Moja kubwa ulizungumza kwamba utaangalia maslahi ya wazee, labda wafanyakazi wa serikali watarajie nini, maslahi yao nini zaidi, mshahara zaidi ya 400,000 au
Asante. Wafanyakazi wa serikali kwanza nitaangalia zaidi kwa sekta ya elimu. Walimu ndio wenye changamoto mzito. Walimu kima cha chini mshahara wao itakuwa ni shilingi 800,000. Wafanyakazi wa kawaida na wao kima cha chini itakuwa ni shilingi 700,000. Kwa hiyo hilo wananchi wa Zanzibar nawaambia msiwe na wasiwasi, uwezekano huo upo ndani ya Zanzibar. Na hayo yote nachukua ahadi mbele ya waandishi wa habari, pindi wananchi watanichagua, hayo yote mimi nitayafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na waombeni tu. Jambo lingine, ndugu waandishi wa habari na wananchi wa Zanzibar, amani ni kitu muhimu sana. Tuendeni katika uchaguzi, lakini tukizingatia baada ya uchaguzi kuna maisha, tunahitaji turudi mitaani tuendeleze maisha yetu. Tusijaribiwe kutoa chokochoko na baadhi ya wanasiasa fulani kwa maslahi yao wenyewe binafsi. Zanzibar tumekuta iko shwari, tunategemea na wajao wekute ipo shwari.
matokeo yakitoka utayakubali kama umeshindwa?
Mimi mheshimiwa yoyote atakayetangazwa nitamuunga mkono na nitashauriana naye kwa ajili ya Zanzibar. Sisi tupo kwa ajili ya maslahi ya Wazanzibar.
Asante sana mheshimiwa.
Kwanza kuhusu wananchi, hali yetu tunaijua kama wananchi tulivyo sasa, ingawaje nchi yetu imepanda kidogo katika hali ya uchumi, tumefika uchumi wakati ambao upo kiwango cha chini. Tunahitaji tujikuze zaidi ili tufike juu zaidi, kwamba kila mtu ajisikie yupo katika uchumi ambao ni uchumi wa mapato katika mifuko yetu.
Sasa mipango yako iko vipi? Utafanya nini? Maana hujafafanua bado. Una sera gani? Utafanya nini? Ajira, mambo mengi tu.
Uboresho mkubwa katika maisha yetu kwanza ni elimu. Lazima tubadilike kwenye elimu, tuondoke kwenye elimu ambayo kwamba imekuwa ni ya mazoea, tuingie kwenye elimu ambayo itamleta mtu kuwa mwenye elimu ya uvumbuzi, si elimu ya kukremu, bali akawa anatoka tu kwamba inafikia mahali, mfano kama hapa mpaka waandishi wa habari leo, yani inakuja unafika kusomea uandishi wa habari kwa sababu umefika tu kwamba unatoka tokea chini, lakini ulikuwa bado hujajikita kwenye taaluma fulani.
bali unakuja unachukua tu ile eneo juu. Lakini hili linatakiwa liwe ni chimbuko kwa mtoto wa chini tokea nasari.
Labda katiba inataja sifa za mtu kwa rais. Unafikiri hizo sifa wewe unazo, kwa pamoja na degree hizo ndio sifa ambazo rais wa nchi anatakiwa nazo? Wewe vipi, umefika huko?
Sifa zipo, sifa zipo, na ndio maana tukaamua kutafuta nafasi hii.
Tizame mbele. Labda utuambie, kuna wanawake wana mahitaji mbalimbali, watoto, kuna udhalilishaji, kuna rushwa katika nchi yetu.
Sifa
Labda hilo unalizungumziaje? Lakini pia baada ya uchaguzi kuna matokeo, uko tayari kuja kuyapokea
kwanza kuhusu suala la rushwa, udhalilishaji, wanawake, ni masuala ambayo kuhusu rushwa ni suala ambalo kwamba linauma na linaumiza na ndilo linaloendelea kuhujumu uchumi, kwa sababu naamini bado wapo watu wapenda rushwa na hawa ndio wanaotakiwa wafuatiliwe ili kutokomezwa ndani ya taifa letu. Na kuhusu wanawake, sheria, katiba inatuonyesha kiwango cha wanawake katika mfumo wa kiserikali. Tutakwenda kulingana na mfumo wa katiba ulivyo, hatutokwenda tofauti na katiba. Na tunapozungumzia kuhusu suala la udhalilishaji, hili suala kwa kweli linaumiza akili, kwani mpaka sasa sheria zipo, zimetungwa, zimewekwa saini, mahakama zipo, lakini tatizo linakuja kwenye ufuatiliaji kwa wasimamizi wa sheria, na tatizo linakuja kwenye ufuatiliaji wa kutoa ushahidi juu ya watu wanaodhalilisha aidha watoto na wanawake. Hapa katika serikali yangu nahitaji kuweka mfumo ambao watu hawatokuwa woga juu ya kutoa ushahidi kwa mambo machafu yote ambayo yanafanyika katika serikali. Watu waondoke, wasiwe kwenye hofu, wajisikie wako salama kufika na watakuwa kwenye ulinzi maalum. Asante.
Labda kuna swali la mwisho, kama hujapata idadi kura zinazotakiwa, pesa uliotoa zimepotea, unafikiri pesa zako zitarudi uliotoa?
matokeo?
Hayo yote ni maisha. Unafanya biashara ya mamilioni na unafika pahali athari ya biashara inakukata mtaji na unarudi unafanya tena biashara. Kwa hiyo hili hapa ni jambo ambalo tunataka kulifanya kwa ajili ya kutengeneza taifa letu. Ikiwa kuna mapungufu, nitajua wapi nimekosea, nirudi tena kujitetea katika nafasi hii.
Asante sana mheshimiwa.
Swala la matokeo hujasema kwamba utaridhia ukishindwa au ukishinda,
Matokeo, mimi nina imani hata kama ni ndege wanapigana, kuna mmoja lazima ataanguka, ataondoka kusika safari nyingine. Kwa hiyo hata mimi matokeo yatakapokuja yakiwa yako katika hali ya uhaki na usalama na uhuru, kuna tatizo gani la kukataa matokeo?
utampunga mkono atakayeshinda.
Na tutampongeza kabisa.
Asante sana, tunakushukuru.
Leo ni kuchukua fomu. Leo ni kuchukua fomu. Leo ni kuchukua fomu. Kwa hivyo masuala yatakuwa juu ya fomu.
Lazima ungezungumza kidogo kuhusiana na uchukuaji fomu wako hapa Tume ya Uchaguzi.
Sina sababu, nasemaje kwamba suala la kuzungumza, najua wenzangu wengi waliochukua wameeleza watafanya nini, lakini mimi kwa upande wangu nahisi bado sijateuliwa kwa mgombea. Kama tume itaniteua ndio tarehe 9, hapo ndo nakuwa mgombea rasmi, na hapo ndo nitaweza kueleza nini nitafanya kwa wananchi.
Mheshimiwa, kuchukua fomu inaashiria kwamba uko tayari kuwatumikia wananchi wa Zanzibar.
Asanteni sana.
Kwa hiyo tuambie japo maneno.
Hapana, bado kuna hatua ya uteuzi, bado sijateuliwa, bado mimi si mgombea bado. Naomba tu niteuliwe. Asanteni.